Lakini eneo hili la kuboresha miundombinu hasa ya kidijitali ili tulitilie mkazo. Niwaombe sana hili tulitilie mkazo. Si matarajio yetu pale ambapo mtu anataka kupata taarifa fulani mkamkabidhi kila kitu. Kwa sababu inaweza kuhatarisha usalama wa hizo nyaraka ambazo umempa. Kwa hiyo niwaombe sana tu, hii ya kwenda kidijitali hatuna namna. Tujitahidi sasa, tusisubiri kesho. Kwa sababu wanaokuja kuazima majalada haya hatuwezi kujua na mipango gani. Tunao watu wema, hatuna tatizo na hilo, lakini kuna wengine ambao pengine kwa namna moja au nyingine wanataka kufanya mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo tuende kidijitali ili atakapoomba tutamtumia huko kidijitali. Na kwa namna ambavyo eneo letu hili nimeliona, tujitahidi sana tukitakapokwenda kule basi mifumo iwaruhusu wa Tanzania popote walipo waweze ku access information zetu zile ambazo mmeziruhusu popote anapokuwa. Akiwa Kagera, akiwa Mwanza, sio lazima atoke Kagera aje hapa Mwanza kuja kupata taarifa hizi. Kwa hiyo hizi niwaombe sana tuliongezee mkazo ili tuweze kulifanyia kazi. Nyaraka nyingi zimekuwa zikitoka hivi karibuni. Siri nyingi za serikali zimekuwa zikivuja sana, kitu ambacho kwa kweli kinatia aibu kama taifa. Ni lazima tufike mahala tuweke mifumo mizuri ya kudhibiti siri za serikali, hasa kwenye eneo hili la nyaraka, kwa sababu yatakuja mambo mengi hapa ya siri ambayo pengine yalifanyika huko nyuma ambayo hayategemewi kutoka nje. Sasa kama tusipojipanga vizuri, tukayumba eneo hili, zikachukuliwa nyaraka zile na watu wasio wema kwa taifa letu, tunaweza tusipige hatua vizuri. Lakini jambo lingine ambalo kubwa ni utolewaji wa elimu. Watu wengi wanasikia tu kuhusu ofisi yetu ya idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa, lakini hawajui kiundani ofisi hii ni nini, ilianzishwa kwa sababu zipi. Kwa hiyo tumieni fursa hii, kwa kuwa nimefika hapa siku ya leo, basi fanyeni mipango ya kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujua umuhimu wa utunzaji wa nyaraka zetu hizi kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana muongeze utoaji wa elimu kwenye TV, lakini pia hata mkoa, kwa mamlaka yenu nyinyi mnaokaa makao makuu, waombeni watu wa mkoa kuendelea kutoa elimu kwa wananchi waweze kufahamu umuhimu wa idara yetu hii ya utunzaji wa kumbukumbu wa nyaraka hizi muhimu.
Mheshimiwa Waziri, Kituo cha Kumbukumbu cha Kanda ya Ziwa Mwanza kilianzishwa mwaka 1982 kwa lengo la kusimamia na kuratibu masuala ya utunzaji wa nyaraka katika eneo la Kanda ya Ziwa, wakati huo ikijumuisha mikoa minne, yaani Mwanza, Mara, Shinyanga na Kagera. Kwa sasa kuna ongezeko la mikoa mingine miwili, Simiyu na Geita, hivyo kufanya vituo kuwa kutoa huduma kwa mikoa sita iliyopo Kanda ya Ziwa.